Basi Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru kwa kupata muda kufika hapa, na pia nishukuru Askofu Mkuu Msimamizi Samson Muthuri, Askofu Mkuu wa Ng'ombe, maaskofu wale wengine wote akiwemo Askofu Mkuu mstaafu Njoroge na kanisa hili letu la AIPCA. Nimesikia Rais, wewe ni memba na nafikiri Archbishop alikuwa anataka, ni Kirima actually ndiye alikuwa na hiyo maneno ya membership, akasema sasa kwa sababu rais ni member, hata deputy tuta recruit. Mimi rais, mimi naona Kirima mheshimiwa alikuwa anani intimidate, anajaribu kuniintimidate kwa sababu kama bosi yangu ni member, sasa sijui if I have a lot of options, lakini mimi nimejuana na viongozi wengi wa kanisa hili. I agree with what the chairman said. Hawa ni watu wazuri. Huyu Archbishop Muthuri namjua, na pia Archbishop Wang'ombe nimekuwa kanisa yake kule Bahati siku ingine, na alikuwa anahubiri huko. Nimekuwa kanisa yake akiwa askofu pale Mukaro kule Nyeri, na wewe rais ndio ulikuwa umenituma hapo kwake, na last year vile vile ukanituma tena kwake kule Kirinyaga katika hafla ambaye ulitusaidia pale, ukanituma na salamu zako. Kwa hivyo mimi sina issues chairman, vile ulisema, kama rais atasema vile ulimuomba, mi sina mambo mengi. Nyinyi ni watu wazuri na hata mimi sio mtu mbaya, na mimi sijasema mimi ni mzuri, lakini si mbaya, ni si mbaya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni maneno ya hapa nyumbani hapa Meru, kulingana na vile gavana amesema. Ulikuwa hapa ukatuongoza, tulikuwa hapa ukatuongoza katika safari ambayo ilifana sana, na asante sana Rais kwa yale yote ambayo ulifanya katika eneo hii. Mengine tumeanza kufuatilia kuhakikisha kwamba zile amri ulitoa zinatekelezwa haraka. Ile tu nataka tu kutaja moja, kwa sababu gavana hakuniambia atataja, niyo mambo ya ile mambo ya ukosefu wa usalama ile sehemu gavana alikuwa amenitajia, na nilikuwa nimeanza kupanga panga. Nilikuwa nimesema ya kwamba nitaitana waziri ule wa wildlife na interior, tujaribu tuone whether we can combine security and wildlife issues. Nilikuwa sikujua gavana ataleta hiyo kitu hapa, kwa sababu singefanya hivyo kama ningejua he will raise it directly with you. So what you do, Your Excellency, just direct us how you want us to proceed on that issue. I believe hii shida ya insecurity hapa Meru, serikali yako itakomesha. This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Boni Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. So nataka niachie hapo, and Your Excellency, once more we are happy you keep on visiting many parts of Kenya, and we want to thank you, and as your deputy I want to promise you I will support you by implementing, following up, and making sure that all of us rally behind you as the father of the nation, vile tumehubiriwa, ili tuhakikisha kwamba tumekusaidia, tumerahisisha mzigo ambao mnabeba wa kuongoza taifa letu la Kenya, ili Kenya ipate ufanisi, na hiyo ikifanyika, hata Mwenyezi Mungu atapata utukufu.